Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwekezaji wa Soil Solution ni wa kimkakati, ni wa kimkakati, unaenda kusaidia taifa hili kupunguza gharama ya milioni 400 dola za Kimarekani kwa kuagiza mbolea, na majibu ambayo yaliyotolewa ni mepesi mno. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhitaji wa Soil Solution ni gesi na gesi inatoka Mtwara, na ni sasa hivi mwaka mzima anazungushwa. Ipi kauli rasmi ya serikali kuhusiana na mradi huo wa kimkakati na unaenda kusaidia taifa letu?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze mbunge kutoka Mtwara ndugu yangu Arif. Amekuwa akiniuliza sana swali hili, amekuwa akifuatilia sana kuhusu huyu mwekezaji ambaye kimsingi anatoka Mtwara, na nikubaliane naye kwamba Soil Solution Limited ni mojawapo ya wawekezaji wa kimkakati, na kulingana na vigezo vyetu mwekezaji yote anapokuja kuwekeza wa nje akiwa na zaidi ya milioni 50 US dollar ni mwekezaji wa kimkakati, na huyu wa kwetu ana zaidi ya milioni 150, ana milioni 627 za Kimarekani. Kama nilivyotangulia kujibu kwenye swali la nyongeza la Mheshimiwa Asha Moto, naomba niseme kwamba serikali ipo on top of that na tumekuwa na majadiliano na wenzetu wa Wizara ya Nishati, na nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Ndejembi. Amekutana mara nyingi sana na huyu mwekezaji na wamemhakikishia kwamba baada ya mipango ya upatikanaji wa gesi itakapokuwa vizuri, tutamhakikishia ujenzi wa kiwanda utaanza. Nashukuru mwenyekiti.